Niliusikia mkutano wa juzi unazungumza kitu, mfano Salim Dimani mjomba alizungumza kwamba uwanja wa Amani umefanyiwa matengenezo makubwa lakini hauna viwango. Sasa hapa nataka nimpe elimu. Na ndio maana siku zote nazungumza kwamba kama kitu hujakifanyia utafiti au kijui usizungumze. Uwanja wa Amani, kwanza uwanja wa Amani una viwango vyote vya kimataifa, kwa maana vya kimataifa. Lakini alizungumzia kuhusu ile pitch. Ile pitch kuna majani fulani yanaitwa hybrid. Hybrid ndo majani ambayo quality yana mchanganyiko na majani ya asili. Kwa sasa hivi kwa viwango vya FIFA wamependekeza hayo ndo yatumike, ama majani ya asili yaliyoko pale si hybrid. Kwa maana yake ni nini? Walisema kwamba majani, ili uwanja wa Amani uzidi kupata sifa, lazima wizara ibadilishe yale majani kwa sababu yanaleta usumbufu, si kwa Zanzibar tu, viwanja vyote ambavyo hawatumii hybrid ama hawatumii majani ya asili yale yaliyooteshwa yana matatizo. Hilo moja. Lakini la pili, Bwana Salum Dimani kazungumza vitu ambavyo sivyo. Ili uwanja utumike kimataifa kwa viwango vya CAF na FIFA, ili AFCON ichezwe, kwa maana hiyo mataifa, uwanja kwa mujibu wa vigezo uwe na uwezo wa kuchukua watazamaji kuanzia 30,000. Unanifahamu bwana Fantastic?
Nakusikiliza.
Uwanja wetu wa Amani uwezo wake ni 15,000. Na ndio maana serikali ikasema tutajenga uwanja mkubwa wenye kukidhi vigezo vya kuchezewa kama World Cup, kuchezewa kama hiyo AFCON, lakini ligi nyingine zile za mabingwa unachezewa.
Sawa sawa.
Kwa maana yake ni nini? Na hapa nazidi kumpa elimu. Kwa maana hiyo unapoandaa AFCON ama unapoandaa World Cup, yanakuja mataifa, mashabiki kutoka mbali mbali, at least uwe na uwezo wa kuweza mashabiki wale kuingia. Kwa maana hiyo tatizo la uwanja wa Amani una vigezo vyote, lakini umekosa kigezo cha idadi ya watu wanaotakiwa wawepo kwenye mashindano ya AFCON ama mashindano ya FIFA yale ya nchi tunazungumzia. Sasa afafanue hivyo vitu, na ndio maana nikakwambia ukiangalia, ukienda kwenye chati za CAF na FIFA, ili uwanja uchezewe hayo mashindano ya juu. Sasa mtu anaropoka pale anazungumza wala hajui kitu, anazungumza kitu kama hicho.